Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Story hii hapa ya MOREEN imeshakuwa kubwa sana na anayeshambuliwa zaidi ni Mama Dorcas. Afu Mama Dorcas na yeye kupitia ukurasa wake wa Facebook au niseme mitandao yake ya kijamii ameamua kujibu kisomi kisomi. Wanasemaga kuna majibu ya waliosoma. Yani hasira bwana, amesema hawezi kufungulia mlango. Imagine mimi mara ya kwanza kabisa nakutana na historia sio ya Rigathi Gachagua, alimpa sio msichana fulani ujauzito, baadaye akafariki na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni kwa Maverick, yule wa Facebook. Okay, mimi waga namfuatilia Facebook. So Maverick Aoko yeye alichokiweka ni hii. Rigathi Gachagua alikuwa na mahusiano na dada huyo MOREEN. Sasa kwenye hali ya kupushpush kidogo hivi nini, ujauzito ukatokea. Sasa ujauzito ulipotokea, naye mama sasa ambaye ni PASTOR Dorcas akawa anaona ugumu kwenye kukubali matokeo kwamba sasa mume wangu afu pia anaheshimika, kapeana ujauzito huko, sasa image itakuwaje huko nje, si ndio? Baadaye sijajua ilitokea nini, lakini Aoko naye kaa ameandika ile siku kwamba Mama Dorcas ndo alifanya mipango ya yule dada kufanya nini, yule dada kufariki. Mara ya kwanza kabisa mimi nakutana na hiyo story. So mara ya pili ndo nikaonaga sasa rally pale kwa William Ruto. Ikawa anasema jamani, huo muuaji kampa sui dada fulani ujauzito, baadaye akamuua na nini na vitu kama hivyo. So story unaona tena imegeuka, sio tena PASTOR Dorcas, imekuja kwa Rigathi Gachagua. Lakini sasa kinachoendelea ni wengi wanaamini kwamba mama ndo alikuwa na issue. Kwa sababu sasa baba kama Rigathi mwenyewe alikuwa na mahusiano ikafikia hatua ya kumpa ujauzito, angemuulia nini? Sio kama unanielewa, watu wanajiuliza hivyo. But again kuna sasa part 3. Part 3 ni ile video ambayo imetokea ya Ruto sasa. Anaongea kwa simu, anasema pole, ajali ilitokea, yule dada alipata ajali nini. Sasa stories zipo mara tatu. Yaani Swida Dorcas alihusika. Mara tena sio Dorcas, mara sasa ni Rigathi Gachagua. Haya, Ruto mwenyewe anapiga simu anasema ajali. Sasa mauaji haya bwana, hawa watu wanatuchanganya na inabidi watuambie ilikuwaje. Anyway, before nikupe kitu ambacho anasema hapa PASTOR Dorcas, nina project yetu ya mwezi huu, mwezi March, and kwa mgeni ambaye anashangaa Double J anazungumzia nini hapa, Double Updates waga nina familia nzuri sana, Double Updates family ambayo each and every month huwa tuna sanya sanya kidogo kidogo, tunachanga changa, tunajinyima, tunaweka sehemu, alafu ikitoshea kiwango fulani au kiasi fulani tunaingia mtaani tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Na mwezi huu hapa nina kesi ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Amos ambaye naomba umsikilize au usikilize stori yake. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio story yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair.
Yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Safi, nashukuru Mungu. Nawashukuru sana pia na ndugu zangu ambao tunaendelea kushirikiana kwenye swala la dogo letu hapo. Mwisho wa mwezi inshallah tutakuwa tumefika pale, tumepeleka hiyo wheelchair. The most important thing ni kijana bwana apate usaidizi and nina uhakika tutafanikisha hiyo, au sio? Turudi hapa kwenye hii kesi ya kina Dorcas. Anasema Dorcas sasa hivi hata kwenye comment section yake imechafuka sana hizi story za MOREEN. Hizi story zimekuwa nyingi sana. So usiku alipost, but achana na hiyo ya usiku, kuna nyingine alitangulia hapa. I think hii ndo jibu, I think hii ndo post ya kwanza baada ya hizi stories zote kutokea, na ndio maana hata post yenyewe ina reactions nyingi sana. Yeah, I think hiyo imekuja baada ya hizo story za Rigathi Gachagua, William Ruto, MOREEN uliuawa, aliuawa, ni muuaji na vitu kama hivyo. So Pastor Dorcas naye ikawa ameandika kwamba walking with God to the end. Hmm? Akakuwekea hapo 1 Corinthians 16:13. Bwana, tusome neno la Mungu kwanza. Be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong. Walking with God is service entails lots of commitment and forbearance, lots of pain and betrayal from even family and closest friends. When God wants to glorify you, He will give you wisdom, protection to honor and exalt you. End of service is conducted by God for those who walk with God. God frustrates the plans of enemies for his glory. Enemies witness favor of God on your life. God speaks openly and shows manifestation of his grace and love visible. God displays his splendor by causing people to favor you, support you, your family and friends, honor you. The peace of God abides and abounds because you walk with God. God blesses you with fruitfulness, physical and spiritual. You must press and fight to the end. Be forgiving. Let go of the past and let God take control. Accept new status of authority to guide the people of God. Sawa? Eh? Sasa wasomi hiyo mnaweza mkadigest nyewe wenyewe muone hapa mnaambiwa nini. Akaweka nyingine, kaweka post nyingine tena usiku. Hii sasa ni ya pili, akaandika doing good is hard. So don't be weak and not failing in strength. Failing starts in the heart. Discouragement through disappointment with worldly circumstances. Let the storm rage outside but not come in. Your heart must never faint. Life is it. In doing good, wait for the appointed time to reap. God is a faithful employer. How to work with God. Recognize different seasons. Take the easy, light yoke of Jesus. Keep moving, reminding yourself the promises of God. Trust in God's timing and endurance to the end to receive. At the end, crown of life. So haya mama naye akaamua, sawa, nyie si ndo mnataka kunipiga mimi, sina hata kitu kingine cha kufanya ila neno tu la Mungu bana ndo nawapa. Sasa kama nyie wenyewe mtasoma muelewe message ambayo najaribu kuweka hapa, hiyo ni yenu bwana. Nyie endeleeni kufikiria mnachotaka kufikiria, lakini mimi acha nikae hapo kwa neno. Na unajua kinachonishangaza pia zaidi ni Ruto naye amekataa kutoka kwenye hiyo story. Yeye bado anaendelea na mashambulizi yake kama kawaida. In fact yeye anasema si wao ndo walianza. Na kama sasa wao ndo walianza, mimi wanataka nifanyeje? Wauaji si na nini na nini na vitu kama hivyo. It's very funny Ruto kuzungumzia mauaji. Haya, anyway, video ya jana ilinionyesha kwamba Mr. President yuko very serious na hii issue ya Rigathi Gachagua kumuua. Swala la yeye kudai kwamba Rigathi Gachagua alimuua yule msichana. Hebu itazame kwanza video yenyewe alafu ndo tuendelee.
Hebu nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya... Hey! Yaani Kimilili mko serious? Yaani mumeamua na msikuwe na wasiwasi. Yule jamaa, yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya. Na wewe nitakufurusha mimi, hawa watu nitawanyorosha kwa sababu hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi niwaulize, hawa watu wa tabia mbaya niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Hawa watu nimewaambia mimi nitamalizana na nyinyi asubuhi na mapema, ama namna gani hapa Kimilili? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi tutatembea pamoja Kimilili, tutatembea pamoja na huyu Didmus, na huyu Didmus. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Kimilili, mbona mnakaa kama mko na mpango? Mko na mpango na huyu jamaa? Mko na mpango na huyu jamaa? Mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Gavana ya wapi? Yaani sikizeni. Sema umesikia kuna wanaume wengine hapa wanasema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimekonda kama Didmus?
Eh? Ama namna gani? Si unajua mtu kama mwili ni kidogo, akili iko noma. Ama namna gani? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Niko na viongozi wenzangu hapa. Niko na ndugu yangu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, atusalimie.
William, nani ameua huyu msichana? Msichana mwenye hana hatia, mwenye hana makosa. Nani aliua yeye? Wewe William unasema Gachagua ndiye alimuua. Gachagua anasema wewe ndio mlikuwa mnakulana na yeye, alikuwa anakufanyia kazi. Alafu allegedly Mama Rachel akajua mnakulana na yeye, alafu Rachel akamuua allegedly. Who is fooling who? Mnajua nyinyi mmemwaga damu nyingi sana mpaka hata tumeogopa. Mmemwaga damu nyingi sana nyinyi. Who is fooling who? Nani aliua mwingine? William, kama Rachel hakumuua, Rachel ako wapi? Of late hatujaona Rachel akikuja kwa public. Hatujaona Rachel akitembea kwa public. Where is she? What is she doing? Unajua ama ni coincidence? Kama Gachagua kweli amemuua huyu msichana, mbona hajakamatwa? Nyinyi mmemwaga damu nyingi sana. Damu ya Gen Z inawafuata. Na kama hakuna mwenye aliua msichana, wacha tumwachie Mungu. Kama hakuna mwenye aliua huyu msichana, tunamwachia Mungu. Mungu a strike, atumie radi. Yes. Because ama ni coincidence. Ama ni coincidence. But unajua sasa tumezoea hii mauaji because huko Ang'ata Barikoi watu waliuliwa, huko Kware watu waliuliwa, Shakahola watu waliuliwa. So hii tumezoea. Lakini ikifika kama State House imeanza kuingiwa na mashetani kama hii, we rebuke in Jesus name. Guys, we are on the wrong hands. Tafuteni kura. It is not over until it is over.
Anyway, sasa Mr. President, tutafanyaje? Tutafanyaje kama wewe ndo umeamua ilikuwa hivyo? Anyway, kitu kingine ambacho naweza nikasema ni nawakumbusha tena familia vitu ambavyo vilikuwa vimesha okay, hawawezi wakasahau. Kifo ni kitu ambacho ni ngumu sana kusahau. Lakini kadri muda unavyozidi kusonga watu huwaga wanasahau sahau, sio kama unanielewa yani, not kusahau, lakini yale machungu waga kuna namna yanapungua, but hawawezi wakasahau kwa sasa hivi, si ndio? Ni juzi tu, hata miaka nadhani 10 haijaisha kama sikosei. 10, kumi na ngapi? Maybe 10 na kitu haijaisha. 15 tuseme. But again, tuachane na hizi story. Yani kama hamwezi mkaifanyia kitu, achaneni nayo. Kama ni muuaji nyewe wenyewe you know what you're supposed to do. But sasa kutuimbia mtu ni muuaji then you guys hamchukui action, then sasa mbona tuendelee? You know, but again at the end of the day we all understand kwamba ulikuwa unajua what was happening, kwa sababu it's not something ambayo imefanyika juzi. Mr. President. But again bado ukaenda ukamchukua akakuwa naibu wako. Sasa wewe tuambie, wewe ulikuwa unawaza nini wakati unafanya kitu kama hiyo? Okay, ama by that time haukuona kama ni kitu kibaya? So I think for me, kwa upande wangu, kama hawezi wakachukua hatua kuhusu the story, then heri hata wachane nayo tu, acha ikuwe kitu cha kawaida. Waione tu hivyo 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 ilivyofanyika. But again kwa Rigathi, hebu tuambie what really happened. Yeah. If kama mnataka kuendeleza hii story, mtuambie tu, mtuweke wazi tujue what happened. Kama ni mama yule afanyiwe interview aseme ukweli, hakuna kulipana yani. Wacha vitu kama yani mara moja tu iishe hii story.
Au hata witness au hii story iishe. Yani kama haiwezi ikaisha, basi hatua ichukuliwe, si ndio? Ili Wakenya wajue kinachoendelea, kwa sababu kuna allegations zingine ambazo ni hatari. Imagine mtu ashasema wewe ni muuaji, ulipeana ujauzito na wewe ukaoa tena. Yani unajua ni kitu kingine ambacho ni kigumu kidogo yani. Yani ni discussion ambayo yani au ni kitu ambacho kama ukiambiwa au not kuwekelewa, lakini ukiambiwa inakuwa ni mzito kidogo, mtazamaji wangu. Anyway, mambo ndio kama haya mtazamaji wangu. Maoni yako sijui ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, utakuwa umesupport sana, lakini kikubwa zaidi pia kwa wale ambao waga wana share ni you can do that, ni muda wenu wa kufanya hivyo, na mnaposhare na hizi details bana zinafikia watu tofauti tofauti. But Mr. President, we nafasi hiyo yako ni nafasi kubwa sana, usiingie sana kwenye box ya hawa watu, sababu the more unajibizana nao una spend a lot of time kwenye kuzungumza vitu ambavyo haviwezi vikasaidia unaowafanyia kazi. But yes, kuna uadui, kuna huyu anasema, yule anazungumza, but at the end of the day lazima unakuwa makini sana Mr. President, usije ukawa na hasira kupitiliza, kuongea vitu ambavyo kidogo maybe vitakuja kukuletea shida siku moja, au sio bwana? Na ndo mambo ambayo mimi kutoka kwangu naweza nikamwambia Mr. President, sina noma naye, lakini nafasi hiyo yake ni kubwa. Sasa yeye apange mambo yake vizuri, maneno yake sorry, and naamini everything is gonna be good kabisa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.